Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka Umoja wa Mataifa, wakazi wa eneo la Kougougou lililoko kwenye viunga vya mji mkuu wa Ouagadougou wamebuni mbinu mpya ya kubadili taka za plastiki kwa bidhaa adhimu. WHO waja na mkakati mpya ili kufanikisha zoezi la chanjo DRC. Na mashinani leo tutasikia maoni ya DJ mwenye umri mdogo nchini Ghana, DJ Switch. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu na kukualika tuwe sote leo Mei 8, 2019. Tuanze habari zetu, tuanzie nchini Burkina Faso. Wakazi wa eneo la Kougougou lililoko kwenye viunga vya mji mkuu wa Ouagadougou wamebuni mbinu mpya ya kubadili taka za plastiki kuwa bidhaa adhimu kama vile mavazi au pochi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Wakazi hao wanawake kwa waume na vijana, kupitia kikundi chao kiitwacho NEERE, kikimaanisha safi au nzuri kwa lugha yao, wameamua kugeuza lundo za taka za plastiki zilizosambaa mjini humo kuwa rasilimali muhimu. Katika karakana yao, taka za plastiki ikiwemo mifuko inakatwa vipande vidogo vidogo na kugeuzwa kuwa nyuzi ambazo zinafumwa kuwa kitambaa. Kisha kitambaa hicho hutumika kutengeneza mavazi au mikoba au hata kofia, na hivyo kumaliza changamoto ya Burkina Faso ya ukosefu wa udhibiti bora wa taka. Takriban wanawake 70 wamefundishwa jinsi ya kukusanya, kuchambua, kusafisha na kufuma taka hizo kuwa kitambaa, na ni mradi unaungwa mkono na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP na Muungano wa Ulaya EU. Damian Lankwande, mratibu wa NEERE, anasema.
Plastic is money in transition.
Plastiki ni fedha iliyo kwenye mpito, kwa sababu iwapo unafahamu jinsi ya kuitumia na kuibadilisha, taka ni fedha.
Because you know how to use it, if you know how to transform it, waste is profit. You know how to transform it, waste is profit.
Watu walizoea kutupa plastiki, sasa sisi tunazibadili kuwa mtindo.
People used to throw plastic, and now we use it for fashion.
Kwa hiyo hivi ndiyo jinsi tumepata jawabu mbadala.
So this is how we solve different.
Mwakilishi wa UNEP kanda ya Afrika, Juliette Biao Kundenupo, amesema kuwa taka za plastiki ni changamoto kubwa Burkina Faso kwa sababu zinaziba mitaro ya maji na pia zinaua mifugo. Kwa hiyo amesema wanawake ambao wako kwenye kikundi hicho sio tu wanatunza mazingira bali pia wanapata kipato na kuleta manufaa kwa jamii zao. Amesema hadi pale suluhisho la kudumu la taka za plastiki litakapopatikana, kwa sasa mifano bunifu kama hiyo ndio itaendelea kuwa jawabu mujarabu kwa uchafuzi utokanao na plastiki. Tangu kuanza kwa kazi hiyo mwaka 2007, kikundi hicho kimesharejeleza tani 2400 za taka za plastiki na mapato ya mwaka yameongezeka kutoka dola 1120 kwa mwaka hadi dola 5620 mwaka huu.
Jopo la ushauri wa kimkakati kwa shirika la afya duniani WHO kuhusu masuala ya chanjo SAGE limetoa mapendekezo mapya katika kushughulikia changamoto wanazokumbana nazo katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa muda mrefu, moja ya changamoto kuu imekuwa ni wananchi kuipokea huduma ya chanjo kwa mashaka. John Kibego na taarifa zaidi.
Mapendekezo haya ni pamoja na kupitisha marekebisho ya uendeshaji ambayo yanafanya kwa kasi mchakato wa chanjo na kurekebisha kipimo cha dozi kulingana na data ya ufanisi unaopatikana. Jopo hilo pia limependekeza kuongeza idadi ya watu wanaostahili kupata chanjo ya RVSV Zebov GP, kuanzisha jaribio la ziada la chanjo, kuimarisha jitihada zinazoendelea za kufundisha wauguzi, madaktari na wanafunzi wa udaktari kutoka katika jamii zilizoathirika na Ebola ili waje kujiunga na wafanyakazi wanaohusika na chanjo. Diallo Fatuma Tabatule ni kiongozi wa timu ya chanjo ya WHO.
Ici, d'abord, on a besoin que
Kabla ya kuendelea na shughuli zetu za chanjo, tunahitaji kupata ruhusa ya watu wa eneo hilo ili watuambie kwanza kuwa tunapokelewa na pia kutuambia mahali pa kuweka kituo chetu, pia ni lini tunaweza kuanza na pia kuwa tunaheshimu sheria zinazohitajika.
on doit respecter obligatoirement.
Diallo Fatuma anasema kila siku ya chanjo inahitaji maandalizi mengi, lakini kwa chanjo ya Ebola nchini DRC maandalizi ni mengi zaidi na chanjo inaokoa maisha, japo bado changamoto zingalipo.
Oui, comme toute activité, il y a toujours des défis, vous savez.
Ndiyo, kila kazi ina changamoto zake, kama vile kuwafanya watu waelewe kuwa ugonjwa huu ni wa kweli na ili kulindwa dhidi ya ugonjwa huu unahitaji kuchanjwa, hata kama tunafahamu kuwa haitakuwa kwa 100%. Hayo ni mambo mengi kukabiliana nayo, kama kwa mfano uvumi ambao watu wanaopata kuhusu chanjo. Lakini kabla ya kuja hapa, tunahitaji kutoa ufafanuzi wa kutosha na kuwahamasisha watu kuwa ikiwa wanakubali, Kwa kuwa hatuwezi kumlazimisha mtu, wana uhuru wao wa kukubali na ni hiari yao pia. Na hakuna anayelipwa ili kuchanjwa. Kwa hiyo ni hiari yao kutoa ruhusa kabla hatujafanya lolote katika eneo lao.
Il va falloir qu'ils donnent leur consentement avant qu'on ne fasse toute activité sur le terrain.
Chanjo ya RVSV ZEBOV GP imeshafikia watu 111,000 tangu mlipuko mpya wa Ebola ulipotangazwa nchini humo mwezi Agosti 2018.
Punde ni mashinani. Leo tunakutana na Erica Tando almaarufu kama DJ Switch, msichana mwenye umri wa miaka 11 kutoka Ghana anayefahamika kwa kucheza na kutumbuiza muziki kwa kutumia mitambo ya kidj. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa tunaelekea Afrika ya Kati. Mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya watoto kwenye mizozo Virginia Gamba amehitimisha ziara yake huko Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, akisema usaidizi madhubuti kwa wavulana na wasichana walioathirika na mzozo nchini humo ni jawabu mjarabu la kufanikisha mkataba wa amani uliotiwa saini mwezi Februari mwaka huu. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Bi Gamba aliwasili Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa ziara ya siku 5 kufuatia mwaliko wa Rais Faustin Archange Touadera. Alikuwa na mazungumzo na Rais Touadera na viongozi wengine akiwemo Waziri Mkuu na Rais wa Bunge la nchi hiyo pamoja na vikundi vilivyojihami ambavyo vilitia saini makubaliano ya amani, viongozi wa dini, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kiraia. Alitembelea miji ya Bangui na Kaga-Bandoro ambako alikutana na watoto ambao awali walitumikishwa vitani lakini sasa wanapatiwa mafunzo stadi ikiwemo umakenika, utengenezaji wa pampu na uokaji mikate. Kituo hicho cha Bon Bosco kinaendeshwa kwa ubia baina ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Don Bosco na Intersource, ambapo mkurugenzi wa kituo hicho Kevin Koalaba amesema
Nous avons un partenariat de travail avec l'UNICEF.
Tuna ubia wa kufanya kazi na UNICEF.
Nous faisons beaucoup de choses à l'endroit des enfants avec l'UNICEF.
Tunafanya mambo mengi katika masuala ya watoto, na kwa hiyo leo kile kilichomleta ni mradi wa maji ambao umefadhili.
Donc aujourd'hui, ce qui l'amène ici précisément, c'est le projet d'eau qu'ils ont eu à financer.
Amekuja kuona tunafanyaje uchimbaji na vitu vingine vya mradi huo.
Donc elle est venue pour projet.
Na baada ya kujionea hali halisi na kuzindua kampeni ya chukua hatua kulinda watoto walioathiriwa na mizozo pamoja na kuepusha ukatili dhidi ya watoto kwa mujibu wa azimio namba 2427 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Bi Gamba amesema
Kwa mkataba wa amani uliotiwa saini mwezi Februari, Jamhuri ya Afrika ya Kati iko katika mwelekeo mpya, na moja ya ujumbe niliotoa wakati wa ziara yangu ya sasa na zijazo ni kwamba ni lazima kuhakikisha ulinzi wa watoto na barubaru wote Jamhuri ya Afrika ya Kati na kuzuia ukiukwaji wa haki zao. Hii ni muhimu sana katika kujenga amani ya kudumu. Ujumbe huo ndio msingi wa kampeni yetu mpya ya kulinda watoto kwenye mizozo.
Na sasa ni mashinani, namkaribisha DJ Switch akitoa wito kwa viongozi wawekeze katika watoto wa Afrika kwa kuwapa elimu bora, afya bora, ustawi pamoja na usawa wa kijinsia.
I want to tell our leaders to invest in the children of Africa, to invest in quality education, good health and well-being, and to invest in gender equality.
Natoa wito kwa viongozi wetu wawekeze katika watoto wa Kiafrika kwa kuwapa elimu bora, afya bora, ustawi pamoja na usawa wa kijinsia.
Our leaders should help stop early marriages because girls are not brides.
Viongozi wetu wanatakiwa kusaidia kupiga vita ndoa za utotoni kwa sababu watoto sio mabibi harusi. Japo napenda kuwa DJ, nikikuwa natamani kuwa daktari wa wanawake.
Although being a DJ is my passion, I want to be a gynecologist when I grow up.
Natamani kuwa daktari DJ kwa sababu niliambiwa wakati mama yangu alipokuwa na ujauzito wangu
I want to be a doctor DJ because I was told when I grew up I want to be a doctor DJ.
Alipata shida sana. Kwa sababu hiyo, nataka kurahisisha uchungu wakati wa kujifungua kwa wanawake huku nikiwapa burudani murua ya muziki.
I was told when my mom was giving birth to me, she suffered a lot. So I want to make delivery easy while I
Natumai nyote mnasikiliza kwa sababu tunahitaji mchango wa kila mtu kuhakikisha ndoto zetu zinatimia, kwa kuwa sisi ndio tutakuwa viongozi wa kesho.
I hope you are all listening because we need everyone's help to make our dreams become a reality. Because we will become your future leaders.
Shukran sana DJ Switch kwa wito huo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/